Urusi imekuwa inashutumiwa sana kwa kupanga kutumia silaha za aina ya thermobaric zinazofahamika pia kama mabomu ya vacuum katika uvamizi wake wa Ukraine. Silaha hizi ni tata sana kwa sababu husababisha uharibifu mkubwa zaidi kuliko vilipuzi vingine ambavyo vinafahamika vyenye ukubwa sawa na wake. Bomu la vacuum au kilipuzi cha anga cha mafuta huwa limeundwa kwa kontena ya mafuta pamoja na vifyatuzi viwili ambavyo vimetenganishwa. Bomu hili linaweza kufyatuliwa kama roketi au kudondoshwa kama bomu kutoka kwenye ndege. Wakati linapopiga eneo, kifyatuzi cha kilipuzi hufungua kontena na mchanganyiko mkubwa wa mafuta husambaa kama wingu. Wingu hilo linaweza kupenya kwenye sehemu zote za wazi ya jengo au maeneo yaliyoundwa kabisa ambayo yamezibwa kabisa. Kisha kifyatuzi kingine hulipua wingu na kusababisha moto mkubwa sana. Wingu kubwa la mlipuko wa vacuum ambayo hufyonza oksijeni yote inayozingira iliyopo katika eneo zima. Silaha hiyo inaweza kuharibu majengo, vifaa, lakini pia inaweza kuwajeruhi watu au kuwaua. Mabomu haya hutumiwa kwa malengo mbalimbali na hutengenezwa katika ukubwa tofauti, ikiwa ni pamoja na silaha kwa ajili ya matumizi ya wanajeshi binafsi kama vile gurunadi na vilipuzi vingine ambavyo vinaweza kulipuliwa kwa mkono. Mabomu hayo makubwa ambayo hufyatuliwa kwenye ndege pia yametengenezwa kwa ajili hasa ya kuua wanajeshi au wanaojilinda kwenye mapango na katika mahandaki makubwa. Athari za silaha hizi huwa ni mbaya zaidi, hasa katika maeneo ambayo yaliyofungwa. Katika mwaka 2007, Urusi ilifanya majaribio makubwa zaidi ya silaha za thermobaric ambazo pia zinaitwa Father of All Bombs. Ilitengeneza kilipuzi chenye ukubwa wa tani 44 za bomu la kawaida na kulifanya kuwa kifaa kikubwa zaidi cha kuweza kulipua bomu lisilo la nyuklia duniani. Kutokana na ubaya wa athari zake na jinsi yanavyosaidia kujilinda dhidi ya wapinzani ambao huchimba mahandaki ndani ya majengo au mapango ya maficho. Mabomu haya ni muhimu kutokana na kile ambacho kinachoendelea huko nchini Ukraine, ambako vikosi vya Urusi vinajaribu kuchukua udhibiti wa mji mkuu Kiev na miji mengine muhimu iliyopo mashariki mwa nchi hiyo. Balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa Oksana Markarova ameishutumu Urusi kwa kutumia bomu katika uvamizi wake. Hata hivyo, hakuna uthibitisho rasmi wa madai hayo. Na pia kumekuwa na ripoti za kuonekana kwa vilipuzi vya roketi za thermobaric huko nchini Ukraine katika kipindi cha siku chache zilizopita. Hakuna sheria za kimataifa zinazozuia matumizi yake. Lakini kama nchi inayatumia kuwalenga raia katika makazi ya watu, shule au hospitali, basi inaweza kupatikana na hatia ya uhalifu wa kivita chini ya mkataba wa Hague wa mwaka 1899 na mwaka 1907. Mwendesha mashitaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Karim Khan amesema kuwa mahakama yake itachunguza uwezekano wa kutekelezwa kwa uhalifu wa kivita katika Ukraine. Silaha za thermobaric zilitumika katika vita vya pili vya dunia wakati zilipotumiwa kwa mara ya kwanza na jeshi la Ujerumani. Hazikutengenezwa katika maeneo mengi duniani hadi ilipofikia miaka 1960 wakati Marekani ilipozitumia katika vita vya Vietnam. Marekani pia iliyatumia katika mwaka 2001 kwa kuweza kujaribu kuangamiza maficho ya vikosi vya Al-Qaeda Forces katika mapango ya milima ya Tora Bora nchini Afghanistan. Urusi pia iliyatumia katika vita vya Chechnya katika mwaka 1999.
Na pia ikalaaniwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch kwa kuweza kufanya hivyo. Silaha za thermobaric ambazo zimetengenezwa na Urusi ziliripotiwa kutumika katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na utawala wa Bashar al-Assad. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.